Okay.
Kuna namna ambavyo tunakutana kwenye baadhi ya vikao kushare idea na mawazo mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza kukuza zaidi muziki wetu.
Na vipi kuhusu kurekodi wimbo wako? Yaani wewe kama mwimbaji kwamba utoke Nyingine.
Kwenda kurekodi studio nyingine. Lazima inategemeana. Naweza nikawa nimesafiri niko mbali.
Okay.
Lakini mara nyingi lazima kama mimi ndio nitamaliza kuifanya hiyo kazi. Kama mimi ndio nitamaliza kuifanya hiyo kazi nitaibeba data.
Oh yes.
Kama sio, mara nyingi sana huwa nafanya na my brother King San ambaye yuko Mbeya.
Sawa. Nje ya nchi ya Tanzania comment zikoje kuhusiana na kazi zako zote kwa ujumla?
See. Kuna watu wanatamani kutuma comment hata wanashindwa kuelewa ni nani. Unajua changamoto ni kwamba mimi pia ni mtu ambaye sio ninakuwa available sana kwenye baadhi ya maeneo na baadhi ya platforms kwa maana ya kuonekana nipo sana kutokana na majukumu mengi.
Ndio.
Lakini kuna watu wanatamani hata kutuma message wa express ile feeling zake. Lakini tunaona kwenye hizo clip ambazo wanazifanya wao zinaashiria kwamba ni watu ambao wamebarikiwa na kitu ambacho kinafanyika.
Okay. Amen. Nje ya nchi imekwaje? Maana hapa Tanzania naona clip nyingi watu wote wanajitabiria tu.
Inafanya vizuri sana, naona nje inafanya vizuri sana kuliko, naona nje inafanya vizuri kulingana na ripoti za takwimu za mtu wa digital.
Hivi. Okay. Yes.
Nje inafanya vizuri sana. Watu wa Kenya, watu wa Rwanda, watu wa Kongo na wengine zaidi wanazidi kusikiza kwenye maeneo tofauti tofauti.
Wow. Okay.
Yeah.
Mshikaji wako Jafet Zabron niliona kuna sehemu ameandika huu wimbo ungeuita Najitabiria. Alikwambia before?
Of course kama ambavyo nilisema ni ngumu sana. Yaani ukiwa umefanya project kuelewa kama kipande fulani kitapendwa sana na watu ni ngumu.
Ndio, ndio.
Na kwa sababu sisi tushakuwa na maono ya kuita Amen, nafikiri Amen kwa revelation ya wimbo ni jina zuri sana.
Yes. Yeah. Yes.
Lakini Najitabiria kwa kulingana na appearance ambavyo wimbo watu wameujua inapendeza kujiita Najitabiria. Lakini kulingana na mafunuo ya message ambayo Mungu alitujalia kutengeneza, tuliishia hapo kukuita Amen.
Okay.
Amen.
Hakuna shaka wimbo unatembea na tunaendelea kubarikiwa vyema kwa sehemu kubwa.
Amen. Amen.
Mambo ni ya moto sana. So umejipa muda gani tena tuweze kupokea kazi nyingine mpya?
Amen. Nafikiri watu wanatakiwa kuwa karibu sana kwa sababu kama nilivyosema mwezi wa kwanza tulifanya interview mimi na wewe kwenye platform fulani, na nilikwambia kwamba huu mwaka ni mwaka ambao nimejiweka dhatiti kabisa kwenye kufanya kazi.
Yep. Yeah.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ninamuomba Mungu anijalie katika hii miezi 6 tunapoingia mwezi wa 7 ambao ni mwezi wa namba ya utimilifu wa Kristo Yesu na Mungu kwa ujumla.
Oh yes. Sawa. Umesikia jamani? Ndio.
Nafikiri sasa hii namba inabidi isipite hivi hivi kwa kweli.
Kabisa.
Hii namba lazima tuende nayo kabisa.
7.
Lazima tutembee na atmosphere hiyo hiyo.
Muhimu sana. Ulishawahi kumrekodi mwimbaji wa kike bure?
Nawasaidia wengi kusema ukweli.
Wa kike mimi nataka.
Wa kike pia nao wengi nawasaidia, na wa kiume, lakini wa kike pia nao nawasaidia. Kuna watu nimewasaidia bure, kuna watu niliwalipia hadi session studio.
Ngoja twende taratibu. Hapo hapo twende taratibu.
Twende taratibu.
Unawasaidia, unawarekodi bure.
Kuna watu nawarekodi bure kwa sababu nataka kuwasaidia, lakini production ni biashara. Kwa hiyo mtu akishakuja kwangu mimi nataka kufanya kazi, inakuwa ni business wise, tunaongea kibiashara zaidi.
Ala. Sawa. Okay.
Lakini kuna mwingine unamuona wewe ana kitu fulani ambacho ni bora zaidi na unaona kama vile ana struggle kutaka kufanya jambo lakini anashindwa.
Yes. Okay.
Unatumia ile platform ambayo Mungu amekujalia kama producer.
Sawa.
Unamsaidia. Nimewasaidia wengi. Kuna wengine nilishindwa kuwasaidia lakini nikawasaidia hata mchango hata wa pesa kwa uwezo kurekodi sehemu nyingine.
Da, una moyo mzuri sana. Kuhusu kuandika, wapo ambao umewasaidia pia kuandika for free?
Wengi, wengi for free, wengi.
Okay.
Wengi.
Mtu anapokuja kwenye mahojiano kama hapa na wimbo umeandikwa na Mathias Walichupa na hatoi appreciation ya Mathias Walichupa, anavimba. Wewe unajua kabisa wimbo nimeuandika, huwa unamchukulia vipi na huwa moment zinakuwaje?
Kushindwa kurecognize, wanasema, mimi niliambiwa na babangu kwamba ukishindwa kujua ulikotoka maana yake hujui unakokwenda.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo ili uweze kujua uliko, ili utambue unakoenda lazima ujue ulikotoka.
Ulikotoka, okay?
Sasa kwa hiyo mimi naona huyo mtu kama ni sehemu ambayo ilionyesha ulazima wa wazi kabisa yeye kutoa appreciate, yani ku appreciate na haja appreciate.
Yes.